Ni kazi aliyoanza akiwa kijana barubaru mwaka wa 1981.
Hii kazi ya kuuza gazeti imeanza kitambo mwaka wa 1981 na nikaendelea kuuza gazeti mpaka wakati huu.
Morris Kisule anatupa taswira ya jinsi alivyoendesha kazi yake miaka hiyo ya 60 na 70 kabla ya uvumbuzi wa teknolojia.
Hii kazi ya gazeti ni mzuri sana, wengine wanaona si mzuri. Tangu tulianza tulikuwa tunauza gazeti peni 3, zikaendelea ikawa shilingi 1, ikawa shilingi 1 na sumni, ikawa shilingi 2 na sumni. Sasa inaendelea kuongezeka, sasa ni shilingi 30 peke yake, na sisi wauzaji tunapata shilingi 2 kwa gazeti moja.
Ni baada ya babake mzazi kuaga dunia, hali iliyomlazimu kutafuta njia mahususi ya kumtafutia mamake riziki ya kuwakimu wadogo wake.
Ilikuwa ni msee ngumu kuuza gazeti kwa sababu baba aliaga dunia 1963. Sasa kutoka hapo mzazi akabaki, hatuja kuwa na hela ya kutosha, ndio sababu nikaandikwa nisukume nisaidie mzazi.
Kupitia uuzaji magazeti, ameweza kujifunza jinsi ya kuandika dondoo kwenye magazeti na hata kujiendeleza kimaisha.
Nikaanza kusoma gazeti kama Taifa Leo na nikaanza kuwa kuchora story kama Dodoo, kama mwanamuziki, nikaanza kutoa picha kwa kampuni ya National Media.
Kama kazi yoyote ile, hii ya kuuza magazeti ina changamoto za aina yake.
Hii kazi ilikuwa ngumu sana kwa kuamuka wakati wa jua, ndio sababu kampuni ya magazeti kaona ikaanza kutengeneza miavuli, ikatupatia wale watu tunakaa kwa meza ili wakati wa jua magazeti isichomeke sana. Hapo tukaona tuna usaidizi mzuri sana.
Hata hivyo, kulingana na miaka aliyo nayo, ameamua kuweka bidii zaidi ili kuendelesha kusukuma gurudumu la maisha, kwani hapanii kuiacha kazi hii.
Kazi naendelea naye na nikiendelea naye ninasikia furaha. Iko karibuni naanza kufunza mtoto naye ajue kazi hii ni kazi ya maana, kwa sababu amesoma naye akamaliza masomo.
Yeye ni mmoja wa wauzaji magazeti nchini ambao azma na msisimko wao maishani ni mfano mzuri wa vijana wanaochipuza ili wajiepushe na uhalifu unaotokana na ukosefu wa ajira. Joy Nzula, Undugu TV.